Hatari yake katika kumbadilisha yule anayepata malezi. Yazungumziwa hatari ya mtu mmoja, ya mzazi. Je, leo mfumuko wa social media ambazo zinamwathiri kila mtu, yatakikana kuwe na tarbia alwiqaia ya kiasi gani? Ni kuonesha kwamba hili jukumu linakuwa zito zaidi, yaani linakuwa ni jukumu zito kiasi cha kuwa hata kukawa na majopo mangapi. Yaani mimi ningependa ingekuwa hili kongamano lote lingezungumzia masala haya peke yake na hatungefikia mwisho. Wacha kupewa madakika ya kuhesabika, ingekuwa hili kongamano zima lazungumzia masala ya tarbia kutoka mwanzo mpaka mwisho, yaani zikagawanywa yale maudhuati kwa sigha tofauti tofauti, hatungefikia mwisho, kwa sababu manahiji na zile khita baidatul mada kama alivyoashiria shekhe wa magharibi hasa wameweza kupenyeza kwenye mifumo ya elimu ya ulimwengu mzima na kutia sumu zao za uchafu bismi alhurriya, bismi alhurriya. Maana unalolisema kwamba la, huu ni uhuru wa watu, ni huria yao. Sasa huria imetolewa katika mpangilio wa sawa. Neno huria ni neno zuri, kila mtu anataka awe huru, hakuna anayetaka kuwa mtumwa wa watu wengine, lakini hili neno huria limetumiwa kufanya watu wengine watumwa. Kivipi? Kutaka kufanya fasadi katika ulimwengu ni fasadi mukanna, na hakuna jambo baya kuliko fasadi ikawa ni fasadi mukanna, yaani ufisadi ulo watu wameukalia wakaufanya ni kanuni. Yaani wewe waweza ukakataza mambo mabaya, munkarati zote waweza ukazikana, lakini waonaje ule munkari ikiwa kanuni ya nchi imeuhalalisha? Utapozungumza ana haki yule mwanakanuni kukuchukulia hatua za kinidhamu, kwa sababu wewe umekangauka kanuni ya nchi. Na mimi sizidi sharia hizi, hizi ni kanuni, ni watu wanakuja pamoja wakakubaliana wakaziweka hizi kanuni. Sharia ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, na hili mafumu yataka tusahihishe katika ndimi zetu. Makosa makubwa sana wengi wetu huwa wakizungumza, wakirifaa, wakikusudia kanuni, wakisema sharia. Hakuna sharia haibadiliki. Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni thabit katika zama zote, katika sehemu zote. Kilichokuwa ni halali kinabaki ni halali siku zote, na ambacho ni haramu kitabaki ni haramu siku zote. Lakini kanuni za wanadamu, kuna mambo katika East Africa kwa miaka fulani yalikuwa mambo yale hayafai, lakini kukaja kwamba ni lazima kuletwe mabadiliko ya kikanuni. Yalipoletwa mabadiliko ya kikanuni, mabadiliko yale yakaja kuathiri na kubadilishwa mambo, watu wakaweka vipengele finyo ambapo huvioni wewe kwa mtizamo wa haraka haraka. Ukiangalia utaona yale maneno yaliyotajwa pale ni maneno mazuri tu, kwamba raia yoyote awe na haki ya kufanya analolitaka. Wewe ukisikiliza hili utaona kwamba hapa tumepata upenyo sisi kufanya yale tunayoyataka, lakini ni yapi yale watu wanayoyataka? Kuna mambo finyo yamefichwa waraa sitari, nyuma ya pazia kuna mambo makusudio, sio yale yanayozungumzwa, yanayokusudiwa ni mengine. Sasa mara tu jamaa wamekuja basi na mahanithi wale wapewe huria ya kufungua Taasisi yao. Yakaenda masala kwenye mahakama. Walipopelekwa masala kwenye mahakama, wakaja na kanuni, wakasema kifungu cha kanuni kimesema kwamba mtu awe huru katika nchi. Aha, sasa sisi huria yetu ni twataka matangamano ya jinsi moja, shudhudhi jinsi. Watu sasa ndio waja kufahamu lile ambalo waliliona siku ile kwamba ni zuri, kwa sababu waliambiwa watu wawe na huria. Hawakujua kwamba hili jambo mbeleni kuna madai yatakuja na kipengele hiki kitatumika katika kanuni kuwathibitishia au kuwapa watu haki zao. Sasa tayari baadhi ya nchi za East Africa mashoga washapewa, mahanithi washapewa fursa ya kuanzisha taasisi zao. Sasa hizi taasisi zao zafanya mambo gani? Tizama ile bu'di ya fasadi walionayo, waandika vijitabu vidogo, vitabu vya story, kisha vagawa katika chekechea, katika nasari, riadha atfal, bure, zapelekwa katika taasisi zikigawa bure. Baadhi ya wazazi wakizikuta vitabu vile, wakienda kuvisoma, kuna mijadala katika ile kisa cha mtoto anazungumza na mtoto wa jinsia yake kumwonyesha kwamba katika uhuru wake ni kwamba yeye ajiamulie vile anavyotaka. Akitaka kuwa mwanamume awe mwanamume, akitaka kujiamulia yeye awe mwanamke awe mwanamke. Unaona hatari? Lakini angalia ile bu'd katika takhtit. Hawakukaa siku moja wakaja wakalifanya hili jambo, bali limechukua muda mrefu wa mipangilio ili kuweza kuharibu jamii. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wakiambiwa msilete ufisadi katika ardhi, wasema wao ni watu wa kuleta islah. Maal asaf, mambo haya yameanza kukubalika katika nchi zetu za Kiafrika, pamoja na tamaduni zetu za Kiafrika zilikuwa hazikubali wacha Uislamu. Tamaduni zetu za Kiafrika zilikuwa hayakubali mambo haya, lakini leo kumekuwa kuna night club za mahanithi, kumekuwa na night club za wanawake kwa wanawake kujitosheleza wenyewe kwa wenyewe, na ni movement inaanza kuharibu, kuingia katika taasisi kutokea kwenye chekechea mpaka kwenye university. Wana chain zao, wakikwambia kwenye university fulani idadi ya wanafunzi wa kiume ambao wamekubali kufanywa wanawake, wewe utashika kichwa. Wanayo mpaka na data za kisawasawa kuonyesha kwamba hatari ya masala haya katika mujtamaa wetu. Sasa tarbia inakuja kuweka ile manhaji. Sasa manhaji haya, umuhimu wa tarbia ni kwamba zile manhaji zote zapitia katika process ya tarbia, malezi, mfumo wa nchi, namna ya taalimi, hasa ikifungamanishwa na neno atarbia islamia, ikifanywa kaidi, kwa sababu tukikoma tu kwenye neno tarbia peke yake, hizi nyingine zote, tarbia gharbia, tarbia sinia, yabania, hindia, wa zote zitakuwa zinaingia, lakini sisi tukitia kaidi atarbia islamia, ni maana kwamba ni dini yote au ndiyo roho Ya mujtama ikiwa dhaifu, basi sisi tushamaliza. Ni lazima masala haya yapewe haki yake, sio mujaradi wa kuzungumziwa. Manake sisi tunayo nudra, ani qilla ya walezi katika jamii zetu, kwa sababu kuna watu waona haya malezi yanaanzia baada ya watoto wamezaliwa. Malezi hayaanzii baada ya watoto kuwa wamezaliwa. Sasa umuhimu wa tarbia inakuonyesha kwamba wewe malezi yanaanzia wapi, kwa sababu nyumba, akina mama ni walezi wa kwanza. Nyumba ikiwa haikuweka msingi wa kisawasawa, yani ikhtiyari ya zauja na zauji, sio zauja peke yake, ikhtiyari pande zote mbili. Na jana kuna shekhe alikuwa anazungumzia namna gani nifaqi katika mujtama, katika masala ya matangamano. Mtu aweza kuwa ni tariku swala, haswali, lakini atakapokwenda kukosea katika nyumba ya watu wenye kuswali, naye akawa sasa huja alfajiri kuswali safu ya kwanza, pengine ajishughulisha hata kuwa mwadhini, aadhini, aonekane kwamba ni mtu mutadayin, kumbe hana tadayun, ni nifaqi, ataka apate penyeza kuingia katika familia fulani. Kwa hivyo malezi hayaanzii baada ya ule mtoto ashazaliwa. Malezi yanaanzia pale wewe mama na baba mulipofikiria kuijenga ile madrasa ya kwanza, nayo ni usra. Kwa hivyo ikiwa usra hazitokuwa na tahadhari katika kuchegulia watoto wao wa kiume na wa kike, nani watakatangamana wao, tutakuwa tumefanya makosa makubwa katika mujtamaa wetu kwa kupatikana kwa kufeli ile taasisi ya kwanza, kwa sababu nyumba ikiwa ni nzuri, ani baba na mama wakiwa ni watu wana manhaji mzuri, na ndipo pale nikazungumzia asubuhi kwamba sisi tunahitaji kuweka hadaf am ambalo sote litatushughulisha mpaka huko majumbani, liwe ndio jambo litatushughulisha sisi tuweze kupunguza mikwaruzano katika jamii zetu na kupoteza wakati. Nikasema kwamba tunahitaji kuwa na umma mu'mina mutaallima mustaqima ala alkitabi wassunna bifahmi salafi salih mumakkana iktisadia muttahida. Mambo haya matano nataka ya kite kwenye akili zetu sote, wallahi thumma wallahi, ikiwa mambo haya yatakuwa ndio dira yetu asalaf katika jamii zetu za East Africa, nina hakika hakutokuwa na wakati wa kupoteza wakila na kalu katika mujtamaa wetu. Umma ikiwa ni umma mu'mina, umepata thakafa ya kutosha akali ya jambo katika yale mambo ambayo ni ya dharuriyat fi din, mustaqima ala kitabi wa sunna bifahmi salaf as-salih, mumakkana iktisadia, kwa sababu hii ndio janibi ya dawa yetu katika East Africa. Kama kuna tatizo au kuna jambo nataka tulete juhudi zetu pamoja, ni kuondosha ufukara katika dawa na tarbia. Ukifikiria kufanya jambo la dawa, jambo la kwanza linalosimama mbele yetu, mfuko wa nani ndio utakaotumika. Lakini tukiwa tuna tamkini ya iktisadi, sawa maduat na wafuasi wote, tukiwa na tamkini katika iktisadi, yani uchumi wetu ukawa ni mzuri, sidhani kwamba tutakuwa na matatizo sisi. Sasa ikiwa juhudi zetu twazielekeza Kuwa na imani na taalimi na istikama na iktisadi na umoja, juhudi zikawa tumezielekeza hapo, nani atapata wakati wa kupoteza wa kumwangalia fulani yuko vipi au fulani yuko vipi? Lakini hili jambo ni lazima liekewe malezi kwanza katika umma, ili fikra zetu saa zote tukumbushane masala haya kwamba hii ndio dira yetu sisi kama umma, tuelekee hapa. Sasa katika masaili ya iktisadi kuna nadharia ambayo lau sisi sote twakubaliana na nadharia hiyo, ni muda mfupi twaweza kutoka katika ile hali ngumu tulionao ya iktisadi tukaenda kwenye hali bora. Nayo ni nadharia gani? Nadharia ya kuwa na mfuko wa pamoja. Mtu mfano watu milioni 1, mfano huo ni mfano tunapigia watu milioni 1, kila mtu akitoa 1,000 ni bilioni 1. 1,000, nafikiri 1,000 kwa Tanzania hata ukimpa mtoto mdogo nafikiri haikubali, sivyo? Hata mtoto wa nasa ukimpa 1,000 hakubali. Wakati tanunua nini 1,000 Tanzania? Si 1,000 Kenya. 1,000 Kenya ni kubwa, ni karibu 22,000 au 21,000 ya Tanzania. Chukulie hii ya Tanzania 1,000 ni bilioni 1. Yaani kwa mtu akatoa shilingi ngapi? Na hakuna mtu ambaye atakwenda kupata kutoa 1,000. Ukawa kuna pool, yaani pool ni mfuko wa pamoja. Sasa kila siku tukiwa tuna bilioni 1, kwa mwezi tutakuwa na bilioni ngapi? Tunakuwa na bilioni 30. Bilioni 30, badala ya hizi taasisi zetu kuwa ni taasisi za tanafusi ambazo sio sharia, kuwe na tanafusi ya sisi kushirikiana kuinua. Haya, mwezi huu bwana Sheikh Ali, taasisi yako itakapofanya mradi gani? Hizi bilioni 30 chukueni mufanyie mradi wa uchumi, mtuhakikishie katika miezi kadhaa mtatoa angalau vijana 100 katika umasikini kwa kuwapa mitaji ya utendaji ambao hauna riba. Nafikiri benki zote zitakuja kuwapigia magoti Ansar, ikijua Ansar kila mwezi ina bilioni 30. Benki zote ambazo ni la riba na benki za Kiislamu zitakuja kuwapigia magoti kuwasaidia vipi tutatengeneza miradi ya kuinua vijana wa Kiislamu katika uchumi. Hii ni fikra, na mkitaka kuifanya katika tausia iwekee, na atakaye kuifanyia kazi aifanyie. Si shida kufikia watu milioni 1 leo. Jana wale vijana Nairobi ikawa walikuwa walifanya mechi ya watu milioni 1 katika mambo ambayo si mazuri. Walitoa watu vijana tu kwa mitandao, waliwaweka barabarani watu milioni 1, milioni 1. Je, maduati na vyombo tulivyonavyo vya upashaji habari, ma TV ya Kiislamu, maredio, mitandao, manabiri tulizonazo, twashindwa sisi kufikia watu milioni 1 kwa kuwakinaisha kwamba hii 1,000 unaitoa, itoe ni sadaka jaria ya kuinua uchumi, ili tuweze kuwa na taalimu nzuri na tarbia nzuri na dawa nzuri na kuondosha ufukara katika mujtamaa wa Kiislamu. Hata serikali zitakuja kuchukua mkopo kwenu nyinyi, wacha watu wengine wa kawaida. Lakini mambo yanahitaji ghera, yanahitaji mpangilio. Wataalamu wa kiuchumi wanahitaji wakae chini, waangalie ni miradi gani ambayo iko safe, yani miradi ambayo ina usalama wa watu wakiwekeza katika miradi ile, hasara yani risk ni less, yani kuwa kutapatikana hasara iko chini kabisa, pengine hata iwe ni zero. Na ipo miradi mingi tu katika jamii zetu Inayohitaji finance kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wetu. Sasa tukiwa ni umma mu'mina mutaallima mustaqima ala, bado dakika zangu nazijua mimi mwenyewe ni dakika 45 na mpaka sasa tunatumia tu dakika 15. Wewe unaniambia unanipa tano, zile nyingine ulizipeleka wapi? Ulimpa nani? Kwa hivyo tusidanganyane. Ninayo hapa kwenye simu dakika zote nilipewa kutoka huko, mitandao yafanya kazi shekhe. Kwa hivyo lau tutalichukulia hili tulipe uzito wake, sisi kwa East Africa tuwe tuna target watu milioni 1, tuwaambie hili lengo lake, badala ya hizi taasisi zetu kukorogana na kushindana kwa mashindano ambayo hayana mpangilio wote, iwe mashindano yetu ni vipi tutafanya mujtamaa wetu, iktisadi yetu iwe mzuri, na hayo yote yanakuja katika umuhimu wa tarbia iktisadia. Yani tarbia inaingia katika kila kipengele, inaingia katika kutuandalia jaili Qurani wa Sunna. Umuhimu wa tarbia ni kwamba tarbia ndio inaotuandalia kizazi kizuri, kutuandalia walezi wazuri. Nitakwenda kwa haraka haraka. Ndugu yangu Uganda, unaosema kutafsiri, wale wenzako niliona wazungumza lugha ya Kiarabu, kwa hivyo watakuwa washafahamu. Binai qada, kutengeneza viongozi, atarbia alqiyadia, binai ulamaa ajilla, wawe watakuwa ndio marjaia sharia katika mujtamaa wetu. Binai usra almuslima almultazima, kujenga usra ya Kiislamu ambayo inakuwa na iltizamu mzuri. Sasa haya mengine mimi nataka kuyafanya ni katika tausiati kutoka kwangu mimi, si tausiati kutoka kwa kongamano, ni nyinyi wenyewe ili mkiwa mtaitia, lakini mimi nataka iwe ni tausia katika kukamilisha hizi dakika kwa haraka haraka. Kwanza ningetoa nasiha kwa kila anayezungumza neno tarbia awe na reference ya kitabu kinachoitwa Nama. Kila shekh anayezungumzia mada ya tarbia awe na kitabu hiki kinachoitwa Nama. Nama, mwanzishi ni Dr. Muhammad bin Abdullah Atuwaishi. Kwa nini kitabu hiki? Kwa sababu kitabu hiki kimeweka muashirati kutoka marhala ya raudha mpaka mabaada jamia, yani from the nursery level up to university na beyond the university, zaidi na juu ya university pia. Na hiki ni msingi mkubwa inatakikana tuwe nacho, kwa sababu itatusaidia katika zile mahadhiri tarbia, zile senta ambazo zinajishughulisha na tarbia. Badala wewe kuanza sufuri, unaanza alipokomea huyu shekhe uende mbele. Maana ameweka kila program na umri wake na muashirat. Hata majumbani kina mama ambao wanasoma kwa lugha ya Kiarabu ni vizuri wawe nacho kitabu hiki, kwa sababu kitasaidia sana. Maana sisi mara nyingine huwa tunataka kutumia nguvu wakati pahali ambapo mtoto hahitaji kutumia nguvu. Kwa hiyo ni kisa, bwana mmoja amekuja na mtoto wake, asema huyu hataki kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akamwambia basi niachie mimi kwa madakika kadhaa, wewe nenda zako, ukirudi tutakupata uamuzi. Basi yule baba alipoondoka, mimi nikaanza kuzungumza na yule mtoto, maneno mengine hata hayana alaka na lile aliloletewa pale, kutaka kumwona afikiria vipi. Anaambia huyu bwana, si mimi kwamba sitaki kuhifadhi Qur'an, huyu anipeleka kwa mwalimu, nikihifadhi ananipiga, nikitohifadhi napigwa, nikisoma tilawa ananipiga, nikinyamaza ananipiga, kwa hali zote mimi nala boko. Mimi ndio naona kwa nini, na mtoto ni mkubwa kiumri. Kaambia waonaje, basi nikupe mwalimu ambaye atakusomesha online, pasina kukupiga, taanza sasa hivi kuhifadhi. Baba alipokuja kumwambia, bwana, tushapata suluhisho, chukua hii namba ya huyu mwalimu, Mwafikiane wakati gani, kwa baina maghribi na isha au baina al-asri na maghribi, huyu bwana ataifanya hii kazi na wewe. Kwani wewe umetumia uganga gani? Umefanya sihiri ya aina gani? Hapana, sikufanya sihiri ya aina yoyote. Wewe watumia nguvu kwa mtoto ambaye yuko katika marhala ya murahaka, mtoto ambaye amebalighi. Mtoto akifika umri ule, yataka lugha zetu za ile ubaba kidogo zende iwe ni lugha za kufahamiana, kwa sababu hawa watoto ni watoto kama wenyewe wanajiita Gen Z, wanajadili. Ukiona ile mijadala yao wewe utasalimu amri. Kwa hiyo kuwe na hiki ni nini wasia na tarbia nabawia ya mwandishi huyo huyo, atarbia nabawia ya huyo mwandishi pia. Kwa hivyo itakupunguzia wakati, badala wewe uende ukafanye research. Tuwe na ihtimam na marakizi za Qur'ani, lakini marakizi za Qur'ani tuhakikishe walimu wanaofundisha Qur'ani wamepata turuq, njia za kufundisha na kulea wale watoto, wasiwe ni watu tu wamehifadhi Qur'ani kwa njia za fimbo na wao watakuhifadhisha watu kwa njia ya fimbo. Kuwe na lajna hasa ambayo itahusika na masala ya tarbia na i'dadi alqiyadat alilmiya wa tarbawia na rasmi khutut ama baidatu lmada katika majali hiyo. Kupatikane marjaia ilmia bimustawa Sharq Afrika kwa sababu ya kupambana na zile fitna ambazo zinajitokeza. Tufaidike na teknolojia ya Zoom katika kufanya mashauriano na kusaidiana katika masaili ya ilmu kwa jumla. Tuwe na awqaf hasa za taalimi na tarbia, kwa sababu upande huu ndio upande ambao wale vijana pengine utamkuta kijana very bright, lakini ana akili kali, lakini atoka katika jamii maskini, hawezi kwenda kwenye madrasa ya Kiislamu, kuna fizi ataka kulipwa, hawezi kwenda shule, kuna fizi ataka kulipwa. Sasa hawa watasoma vipi na vipi hizi akili hizi zitaweza kuboreshwa? Lazima tuwe na awqaf hasa za kusaidia taalimi na tarbia. Tupate nadawat tarbawia litatwiri lusra almuslima abra mukhtalafi aturuq, hata ikawa ukiwa kutakuwa na Zoom program za mwezi au nusu ya mwezi, ili kuwa na njia ya kuboresha masala haya. Kuwe na bank ya information, bank ihsaiyat za kisawasawa, ihsaiyat za kila ambacho ni chetu. Tusiulize taasisi ngapi za suna. Nikitoa swali hilo hapa sasa hivi, tuna taasisi ngapi za suna ndani ya Tanzania? Jawabu itakuwa ni nyingi na nyingi si jawabu. Pia kupatikane tansik za baina ya muasasat, kusipatikane duplication, yani kuwe na namna ya hiwari katika zile masharia za miaka. Tukitaka kufanya program ya mwaka mzima na hili limefanyika na sio haliwezi kufanyika. Alhamdulillah, tumekaa Nairobi na taasisi karibu kama 50, tukadraw barnamiji ya muda wa miezi 6, yani miezi 6, kila taasisi ataka kufanya jambo gani, kila ile tarehe ya huyu ataka kufanya hili, yule mwingine anaondoka anaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hivyo kunapatikana nishati kwa sehemu nyingi, badala ya kwamba zile nishati zote zingekuwa katika mji mmoja, sehemu moja. Mwisho na sio mwisho kabisa, African Islamic Academy ni online program ya kusoma. African Islamic Academy ni program online, ina foundation, diploma na ina high diploma. Hii ni fursa yataka kuitumie na mashehe wale ambao wamebobea kielimu, wakiomba kuchangia katika kurekodi program kwa hisani zao, kwa waomba tena. Mmoja tutamtaja rafiki yangu hapa, tulikuwa naye pamoja Sudani, kitaja hivi mwenyewe ashajijua. Kwa hisani yako, programu yako ya ngojeo, African Islamic Academy ni moja katika taasisi ambazo wewe ndani ya nyumba Mama pamoja na mumeo na watoto wako unaweza mkasoma kwa kupitia TV zenu, YouTube na kupitia simu zenu. Kwa hivyo hii ni fursa tuitumie, badala ya sisi kusema kwamba hatuna wasomi, hatuna mbinu za kuweza kuongeza maarifa, na iwe shiari zetu, shiari yetu kama wa intimaa yetu ya salaf katika East Africa ni rafi mustawa taalim na rafi mustawa tarbia, ilmu na tarbia. Na tarbia, tusione kwamba tukizungumza neno tarbia au malezi kwa wafikiria wale watoto wadogo. Sote tunahitaji tarbia, kwa sababu ni jambo lenye kuendelea mpaka kuondoka katika hii dunia. Alilmu min almahdi ila lahd, na tarbia nao min almahdi ila lahd. Na hakika wengi wetu tumeweza kufaidika hata kama ni kidogo. Sasa wewe hapo umepata tarbia, kwa sababu kuongeza maarifa hiyo tarbia yenyewe ukirudi inahitaji takamul, maana binaa shakhsiyatul muslim binaa mutakamila, kumjenga Muislamu kiukamilifu kwa pande zote, wa kiimani, wa kiakhlaki, wa kifikra, wa kiiktisadi, wa kidawa, pande zote. Kwa hivyo hili jambo sote tunalihitaji, tusije tukafikiria kwamba malezi wanaohitaji ni watoto, ama sisi hatuyahitaji, na sote tunahitaji, na kila tukipata fursa ya kuja pamoja kusaidiana katika masala haya, tutaweza kufanya gurudumu letu liweze kwenda mbele vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khaira Sheikh. Sheikh ABUU HAMZA amekwenda na muda kama alivyopanga, na tunamleta mfasiri kuja kutafsiria kwa lugha ya Kiganda. Tafadhali.